Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, katika darsa ya jana tuliweza kuangazia mapambano baina mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walipokuwa ni wenye kupambana na Bani Nadhir ambao ni mmoja katika kabila ya Mayahudi, mpaka mwisho wakatolewa nje ya Madina. Darsa yetu ya leo insha Allah tutaangazia ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Zainab binti Jahsh ibn Ri'ab al-Asadiyya ni ndugu yake Abdullah ibn Jahsh ambaye aliuawa katika vita vya Badr. Afwan, aliyeuawa katika vita vya Uhud, aliyekatwa pua, na tulimwangazia katika vita vya Uhud, Abdullah ibn Jahsh. Na mamake Zainab binti Jahsh ni shangazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna ambaye ni familia karibu kuliko Zainab binti Jahsh, kwa sababu ni first cousin yake. Na Zainab binti Jahsh mamake ni Umaima binti Abdul Muttalib, na babake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa Abdullah ibn Abdul Muttalib akamzaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Umaima binti Abdul Muttalib ndiyo mamake Zainab binti Jahsh, ni mtoto wa mjomba na shangazi kwa Kiswahili. Kwa hivyo wao ni first cousins, wanahusiana kwa upande wa ujomba na shangazi, na hakuna ambaye ni familia karibu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karaba zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake kama huyu Zainab binti Jahsh. Na Zainab radhiallahu anha qadimat alislam, ni katika masahabia ambao waliosilimu mapema. Wa mimman hajara ila almadina, na katika wanawake ambao waliofanya hijra wakaelekea Madina mapema. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapeleka posa kwa Zainab binti Jahsh, akapeleka salamu kwamba Zainab, mimi nataka ufunge ndoa. Zainab binti Jahsh akafurahi kwa sababu alikuwa anafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndo anayetaka kumwoa, lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumwoa Zainab binti Jahsh, amwozeshe Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Na Zaid ibn Haritha ni sahabi ambaye alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikutana na Zaid ibn Haritha katika nyumba ya Khadija. Kisha alipomwoa Khadija, na Zaid ibn Haritha alikuwa ni slave, alikuwa ni mtumwa. Akampatia zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuwa mtume. Na Zaid ibn Haritha asili yake alikuwa ni Mwarabu, lakini kabila yake ilipigana na kabila nyingine, akatekwa na yule mtoto akafanywa kama slave. Familia yake ilipopata habari kwamba kijana wenu amepatikana yuko Makka na yuamfanyia kazi Muhammad ibn Abdullah kabla kuwa mtume, familia yake ikaja wakasema, twataka tukupe pesa ewe Muhammad, tupatie kijana wetu huyu, si mtumwa, amefanya utumwa kwa dhulma. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sina haja na pesa zenu, Yeye mwenyewe huyu hapa, mchukueni. Akitaka kubakia na mimi mulizeni, akitaka kwenda zake mulizeni. Zaid akaulizwa na familia yake, twende. Akasema la, mimi nitabakia na Muhammad hata kama mimi ni mtumwa. Kwa hivyo akawa ni kama kijana, the son of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Sasa Maka nzima mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa kuwa mtume, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa miaka 10, akaenda Isra wal Mi'raj, mpaka miaka 3 ya kuteseka, 13 years, watu wanajua huyu ni Zaid ibn Muhammad. Mpaka akaja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafutia mke, akamwozesha Zainab binti Jahsh, kazini yake. Akatuma salamu kwa Zainab, akamwambia nataka ufunge ndoa. Basi Zainab akafurahi, akifikiri anayemoa ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini haikuwa hivyo. Ikaja qalat dhannat annahu yuriduha linafsihi sallallahu alaihi wasallam. Zainab alikubali moja kwa moja ile posa, akifikiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yomtaka kwa ajili yake, nafsi yake amoe. Falamma alimat annahu yuriduha li Zaidin abat, baadaye aliposikia ya kwamba la, Mtume Muhammad hataki akuoe yeye, bali yakuposa kwa ajili ya kijana wake Zaid ibn Muhammad. Ilivyokuja katika Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri Ibn Abbas, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh li Zaid ibn Haritha fastankafat minhu wa qalat ana khairun minhu hasaba wa kanat imra'atan fiha hidda. Zainab radhiyallahu anha aliposikia kwamba la, Mtume sallallahu alayhi wasallam hataki kukuoa wewe mwenyewe, yuataka uolewe na kijana wake Zaid ibn Muhammad, akakataa, akasema kwa nini anioe? Ana khairu minhu hasaba, we huoni mimi familia yangu, kabila yangu, na huyu Zaid ibn Haritha au Zaid ibn Muhammad is a slave, ni mtumwa. Vipi mimi niolewe na mtu ambaye aliwahi kuwa slave? Kweli sahihi yeye si slave, lakini ashawahi kuwa slave, akaachiliwa huru na Mtume saw sallam. Vipi mimi niolewe na mtu ambaye ashawahi kuwa slave, ashawahi kuwa mtumwa? Ikawa ni jambo zito sana. Na Ibn Abbas akasema wa kanat mra'atan fiha hidda, na Zainab alikuwa ni mwanamke mkali ajabu. Ana uzuri wake Zainab binti Jahsh, lakini alikuwa ni mwanamke ana ukali wake. Mwanamke hajakamilika, mwanadamu hajakamilika. Akakataa. Allah akashukisha aya, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah akashukisha aya akasema, wama kana limu'min, haipasi kwa mwanamume anayemwamini Mwenyezi Mungu, wala limu'minatin, wala kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, akipitisha jambo uamuzi Mwenyezi Mungu na mtume wake, an yakuna lahumul khiyar, aseme mimi nina khiari, nikitaka nitakubali, nikitaka nitakataa. Haitakikani, haiwezekani mu'min anayemwamini Mwenyezi Mungu awe ni mwanamme awe ni mwanamke, Allah akishasema hii yafaa ama hii haifai, mtume wake akisema hii ifanyike na hii isifanyike, aseme ya kwamba mimi I have an option, if I want I'll do it, if I want I'll not do it. La, hiyo si sifa ya mu'min.
Na yule ambaye atakayesema mimi nina khiari, I have an option ya kufanya ninavyotaka, si lazima kufanya vile anavyotaka Mwenyezi Mungu au anavyotaka mtume wake. Waman ya'si llaha wa rasulah, na yule ambaye atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi amepotea upotofu uliokuwa wazi. Maal asaf, hii ni maradhi iko hivi sasa katika jamii ya Waislamu au katika jamii ya Kiislamu. Mtu namwambia Mwenyezi Mungu amesema, si lazima. Ambia mtume amesema, ni sunna. Kuonesha kwamba nikitaka naweza kufanya, nikitaka ni. Hii si sifa ya mu'min. Mu'min anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake hasemi mimi nina khiari, anakubali, anasema sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii na nimekubali, hata kama nafsi yako ni nzito. Iliposhuka aya hii, falamma nazalat hadhihi alaya qalat radhiyallahu anha, iliposhuka aya hii akasema qad raditahu li ya Rasul Allah mankahan, nimemkubali basi Zaid ibn Haritha aniowe, kwa sababu aliyemtakia hiyo ndoa ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat idhan la a'si Rasulullah, siwezi kumuasi Mtume Mwenyezi Mungu. Qad ankahtuhu nafsi. Bas ndoa ikafundishwa baina Zaid na Zainab, lakini ndoa yao haikudumu hata mwaka mmoja. Kwa nini? Qalat famakathat Zainab inda Zaid radhiyallahu anhuma qariban min sana, takriban mwaka mmoja. Lakini Zaid alikuwa kumbe anastahimilia mambo ndani ya nyumba. Thumma jaa Zaidun yashkuha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja Zaid radhiyallahu anhu anamshtaki mke wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab, liannaha kanat tu'dhihi bilisaniha wa tata'adhamu alayhi bisharafiha, alikuwa kimudhi kwa ulimi wake. Zainab alikuwa ni mkali kwa ulimi, na Zainab radhiyallahu anha alikuwa akisema mi ni bora kuliko wewe, wewe you are a slave. Akikasirika anaambia wewe ulikuwa slave wewe. Na Zaid anastahimilia, anastahimilia, inafika wakati anashindwa, ambia wewe ni abd, ulikuwa ni abd, mimi sijawahi kuwa abd, mimi na wazee wangu kabila yetu. Ikawa anastahimilia. Na Zainab pindi anapokasirika anamwambia wewe ni mtumwa, ulikuwa ni mtumwa, abd. Alishindwa kustahimilia Zaid. Na tukumbuke mara ya kwanza posa ilipoletwa Zainab alikataa, kwa sababu asema mimi siwezi kukubali, lakini mwisho alikubali kwa sababu Mtume alileta posa. Lakini baadaye Zaid alishindwa kumstahimilia Zainab, mwaka haikuisha. Anas radhiallahu anhu asema jaa Zaid ibn Haritha yashku fahamma bitalaqiha fastamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Zaid alikuja yashtaki, ya Rasulullah, Zainab yanipeleka mbio, Zainab ni mkali, Zainab ananiudhi kwa ulimi wake, ananionyesha kwamba yeye ni bora kuliko mimi, siwezi mimi, nataka tuachana, nimpe talaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ittaqillah wa amsik alayka zawjak, mche Allah, shike mke wako, jaribu kuwa na subra. Ukimcha Allah labda Allah ataleta khairi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamuhusia Zainab awe na subra, Zaid awe na subra, lakini pia subra iko na kiwango. Na mwanadamu Akikufanyia vitu vingi unaweza kustahimilia, lakini kuna jambo moja mwanadamu yoyote akikufanyia hutampenda, naye huyo mwanadamu wa kudharau. Madharau ni kitu ambaye hakuna nafsi inaridhia wala hakuna nafsi inapenda. Sasa kwa sababu ya hali kama hiyo, na Zainab alikuwa asema mimi siezani na huyu. Na hapa pia tunapata faida, ikiwa mwanamke anajiona kwamba haezani wala haridhii huyu mwanamme, tusimlazimishe, kwa sababu mwisho atapewa vitimbi yule mwanamme mpaka mume mwenyewe asema mimi namwacha. So let us not force things. Na wasia na apatia pia vijana, musiingie katika boma ambayo utadharauliwa. Usiingie katika boma wala usiingie katika ndoa ambayo labda mke atakudharau, kwa sababu it will not last. Na ikiwa itadumu utaishi katika adhabu kali ya mateso. Ayuha almu'min, kwa nini nimetoa tambihi hii? Kwa nini nimetoa tambihi? Kwa sababu saa zingine wawili wanaweza kupendana, lakini labda unapeleka posa mahali, familia ya msichana inakataa, wanakudharau kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo, kabila, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya mambo mingi. Sasa wewe ukiingia katika boma ambayo unadharauliwa, inakuwa ni vigumu kuishi. Hata kama mnapendana na yule msichana, kuna high chance mtakuja muachane. Na ukisema utafungisha nikah kwa nguvu, yule msichana kweli amekimbia, amekwenda kwa kadhi, nikah imefungishwa, hata kama mzazi, kwa sababu mzazi anaulizwa uko na sababu gani ya kukataa. Ikiwa hana sababu ya msingi ya kisheria, ima ni kabila au rangi au mambo mengine, nikah kadhi anafungisha. Lakini yule msichana na familia yake inamkata. Lakini yule msichana hawezi kukaa bila familia yake. Kuna siku atataka kwenda, na akikwenda kule atafukuzwa, alafu ile stress ya kufukuzwa atakuletea wewe, alafu ndoa haidumu, na ikikaa ni dhiki na stress. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kupeleka posa kwa Zainab, na amri hii imetoka kwa Allah. Na ndoa ya Zainab binti Jahsh na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wengine ilileta controversy, kwa sababu mtu haezi kumwoa binti aliolewa na mtoto wake wa kiume akamwacha. Lakini Allah kwa hikma yake, wakana almuradu min hadhi zawaj, hikma ya ndoa hii ya Zainab binti Jahsh na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibtalu hurmati zawjati al-ibni al-mutabanni walqada'u ala aljahiliyati bil'itizaz bilahsab walansab. Jambo la kwanza, kuivunja ada ya kwamba mtu wa kabila chini hawezi kuoa mtu wa kabila ya juu. Alipoolewa Zainab na Zaid ambaye alikuwa ni mtumwa, ilivunja ile ada kwamba watu wa tabaka mbili hawawezi kuoana. So Mtume aliweza kuvunja hiyo, ikawa ni rahisi watu kutoka tabaka mbili, kabila tofauti kuoana. So kule mtu kusema mimi ni kabila hii na vitu hivi iliisha pindi alipoolewa Zainab na Zaid ambaye alikuwa ni mtumwa. Hilo la kwanza. Kisha ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zainab, hikma ilikuwa Quraish na wakati wa jahilia Waarabu waliokuwa wakiishi zama hizo walikuwa wakichukua kijana wakisema huu ni mtoto wetu, adoption, kisha wakimpatia jina lao, kisha wakichukua mke wake kama pia ni daughter in law. Lakini ili Allah kuvunja ada hii na kuthibitisha ya kwamba Mtoto uliyemlea haezi kuwa ni mtoto wako kama hujamzaa. Masahaba ridwanullahi alaihim wasema, Umar radhiyallahu anhu wasema, tulikuwa tukimwita Zaid, Zaid ibn Muhammad, tulikuwa tukimwita Zaid ibn Haritha. Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, ma kunna nad'u Zaid ibn Haritha illa Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Haritha tulikuwa hatumwiti kwa jina la babake, tulikuwa tukimwita kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amemlea. Hatta nazala fil Quran, mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Qurani kutukataza kuwaita watoto ambao waliochukuliwa kwa adoption, ukabadilisha jina yule mtoto ukampa jina lako, ni haram. Kisha yule mtoto akawa yajinasibisha kwa nasaba isiyokuwa yake, ni haram. Mtoto amechukuliwa, ameonekana mahali, akamlea, akasema huu mtoto wangu, jina ikaandikwa, hukumu yake ni nini? Ni haramu. Sikiza aya, Allah anasema ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waite watu kwa jina ya baba zao. Asema Abdullah ibn Umar, iliposhuka aya hii tuliacha kumwita Zaid ibn Muhammad, tukaanza kumwita kwa jina la babake, ud'uhum liabaihim Zaid ibn Haritha. Na kama Zaid ibn Muhammad angejiita Zaid ibn Muhammad ibn Abdul Muttalib, ili hali yeye ni Zaid ibn Haritha, kuna laana ingempata, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Bakr radhiyallahu anhu asema, man intasaba ila ghairi abihi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Anayejinasibisha kwa nasaba isiyokuwa ya babake, yeye mtoto wa fulani ibn fulani ibn fulani, akasema la, mimi babangu kuanzia leo naitwa fulani ibn fulani ibn fulani, na yule anayesema ni babake si babake wala si babu yake, hukumu yake ni nini? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man intasaba ila ghairi abihi, yule ambaye atakayejinasibisha kwa asiyekuwa babake, fa alayhi la'natullah, juu yake iko laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati, na malaika Mwenyezi Mungu pia wanamlaani, wannasi ajma'in, na watu wote. Tena juu yake la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Mwenyezi Mungu hakubali amali ya huyu mtu ya faradhi aliyofanya na ya sunna, Allah hakubali zote. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo ni jambo zito, ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa mke aliyeachwa na Zaid ibn Haritha ni kuthibitisha kwamba huyu si mtoto wake, ili avunje hiyo ada, ili avunje hiyo tamaduni ya watu kusema huyu ni mtoto wangu. Mtu haezi kumwoa mke wa mtoto wake. Hata baadaye akimwacha yule mke akaja akaolewa na mume mwingine, anakuwa ajnabi kwa yule kijana wako, lakini we baba hakui ajnabi, anakuwa hali hiyo mpaka siku ya Kiyama, huwezi kumwoa permanent. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kuthibitisha, Allah akataka kuthibitisha kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni jambo zito sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa asema watu watasema nini, watu watanichukulia mimi namna gani, namuoa binti, namuoa mke wa aliyeachwa na kijana wangu ambaye nilimlea, si watu wataniona mimi ni mtu aina gani? Mpaka akaogopa. Akija Allah anamwambia, Allah anataja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiogopa watu watasema nini. Allah anasema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak, pindi ulipomwambia yule ambaye niliyomneemesha, ambaye Allah amemneemesha Zaid, na ukamneemesha ewe Muhammad, ukamlea kama kijana wako, Ulimwambia amsik alaika zawjatak, ulimwambia shika, amsik alaika zawjak, shikana na mke wako usimpe talaka. Na mimi nishakwambia kupitia Jibril kwamba utakuja kumwoa. Na ukimwambia wattaqullah, ukimwambia mche Mwenyezi Mungu, lakini hukutaka kumwambia ukweli. Allah anasema watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, na unaficha ndani ya nafsi yako yale ujumbe niliyokueleza uliopata kupitia Jibril ya kwamba Zaid atakuja atamwacha Zainab, kisha Zainab atakuja kwa mke wako. Ulikuwa unamficha Zaid alipokuja kwako. Kwa nini? Watakhsha nnas, ulikuwa ukiogopa watu watasema nini. Lakini Allah anamwambia wallahu ahqqu an takhsha, ikiwa ni mwenye kuogopa basi Allah ndo anastahiki kuogopea, wachana na wanadamu. Aisha radhiallahu Anas radhiallahu anhu asema law kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiman shay'an lakatama hadhihi alaya, lau mtume angekuwa anaficha kitu chochote kwa Qur'an angeficha aya hii, kwa sababu aya hii inatoa kwamba mtume alificha yaliyomo ndani ya nafsi yake. Allah alimkemea, wewe unaogopa watu watasema nini? Na ulikuwa wajua kwamba Zaid atamwacha mke wake Zainab na Zainab atakuwa ni mke wako, lakini ukamficha kwa sababu ya hofu ya watu watasema nini, eti Muhammad amemuoa mwanamke ambaye ameachwa na kijana yake. Ulikuwa unafikiria watu watasema nini, lakini Allah anasema ilikuwa ufikirie vile mimi nitakavyojali, wachana na watu. Ayuha almu'min, asema Anas, ingekuwa Mtume SAW sallam angeficha aya yote katika Qur'an, angeficha hii aya, lakini aya hii Allah anamkemea mtume wake, na mtume hakuficha kwa amana, akaleta wazi. Maashara almuslimin, hii ilikuwa ni katika uzito mtume alibidi abebe, ya kwamba kuvunja ada ya kwamba mtoto uliyemlea si mtoto wako, ilikuwa inavunja hiyo ada. Kando na hayo, alipomaliza idda yake Zainab binti Jahsh, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kumwoa kwa sababu Allah ndiye amemwamrisha. Anas radhiyallahu anhu asema lamma inqadat iddatu Zainab radhiyallahu anha, ilipoisha idda yake, mwanamke akipewa talaka ni moja sunna, na mwanamke akipewa talaka unangojea apate damu aoge, akiwa katika hali ya tahara hakuna kumgusa, hapo unampa talaka aanze kuhisabu ni cycle ngapi tatu apate kutoka, na talaka utampa moja. Hiyo ndo talaka ya sunna, si kurusha hivi hivi. Na ukitaka kumrudia, madamu talaka ni ya kwanza, kabla idda yake haijaisha miezi mitatu ama damu mara tatu kumpata, waweza kumrudia kwa njia mbili: kumwambia rajatu, nimekurudia, na kuwe na mashahidi, au umchukue ulale naye, yale yanayofanyika baina mume na mke. Ukishalala naye ukamwingilia yule mke, ushamrudia, hata akikataa namna gani, ashakuwa mke. Ningesema mengi lakini kuna wadogo hapa, naona niachie hapo, hakuna kuweza. Tayib, ukimwingilia ushamrudia within this three tahara, hajapata tahara tatu au miezi mitatu, thalathatu quru. Au ukimwambia rajatu, si lazima akubali. Bila yeye kukubali kumwambia rajatu, asharudi. Kuna kesi moja niliingilia kati, kijana alitoa talaka, tafupisha. Alipotoa ile talaka, na yeye alikuwa hataki kumwacha yule mwanamke. Yule kijana akamwambia, angalia, mimi sijui kutoa talaka, Yule mke akamwambia, nitakufundisha, sema fulani nimekuacha, na yule akasema fulani nimekuacha, talaka ikapita. Kwa sababu Mtume SAW salam asema thalathun hazluhunna jid wa jidduhunna jid, mambo matatu haingii mzaha. Kisha yule mke akalia akasema, huyu mwanamume amenikosea. Kwa nini? Asema ameniacha, mimi nilikuwa nasema tu, I never meant it. Kaambia sasa wataka nini? Akasema hivi, amesema amenirudia, amesema rajatu, na mimi sikubali mpaka niseme qabiltu, si ndio? Kaambia mwanamke hakuna haja ya kusema qabiltu, hiyo hata katika madhhabi ya Shia hakuna. Mwanamme akisema rajatu ishapita, usharudi. Sijui kama tuelewana. Ama akisema nishakurudisha kama mke wangu, ishapita, maadamu si talaka ya tatu. Kwa hivyo ilipoisha idda yake, Mtume Zainab radhiallahu anha akapata posa. Anas ibn Malik asema ilipoisha idda yake miezi mitatu, Zainab akapelekewa salamu, akamwambia mtajie kwamba anataka kumwoa. Lakini nani alitumwa? Zaid ndo alitumwa. Asema Zaid, qala fantalaqa hatta ataha, asema alienda Zaid mpaka kwa Zainab, na ni mke wake, imeisha miezi mitatu ashamwacha. Wa hiya tukhamiru ajinaha, alikuwa kikanda unga yake. Falamma raaituha, asema nilipomwona Zaid, adhumat fi sadri, ikawa ni jambo zito kwa moyo wangu, jambo kubwa sana. Hata ma astati'u an andhura ilaiha, sikuweza hata kumwona. Kwa nini? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara, kwamba mtume ataka kumwoa, hata sikutaka kumwangalia, kwa sababu atakuwa ni mke wa nani? Wa mtume. Japokuwa ni mke wangu, nimemwacha miaka na miezi mitatu imeisha, idda imeisha, lakini maadamu mtume amemtaka, hata kumwangalia sikutaka kuangalia. Nilikuwa naona saa amekuwa, japokuwa alikuwa akinitukana akinifanya hivi, lakini sasa atakuwa ni mama wa waumini. Nikaenda pale na roho yangu ikiwa ni nzito, jambo kubwa kwangu. Qala, hata sikumwangalia. Fawalaituha dhahri, asema nikamweka katika hali ya nikimwangalia. Nilipofika pale niligeuka, badala kuangalia nikageuka, nikampa mgongo, nikarudi nyuma nyuma, ili nisipate kumuona, kumwangalia tena. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ni mke wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ilikuwa kabla hijab haijashuka. Darsa baada hii itakuwa masala ya hijab. Baada hapa ndo wanawake akaamrishwa washukishe hijab. Walikuwa wanawake wanatoka bila hijab zama hizo. Hata walipokuwa Madina walikuwa hawajifiniki kama ilivyokuwa baada Mtume sallallahu alaihi wasallam amri ya hijab kushuka. Asema nikarudi nyuma nyuma, fakultu, nikasema ya Zainab abshiri, nakupa bishara, arsalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuruk, amenituma Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakutaja. Lakini angalia mwanamke mu'mina, na hapa ndo ikakuja faida ya istikhara. Qalat ma ana bisani'atin shay'an hatta uamira rabbi azza wa jal, asema mimi sitafanya kitu mpaka nimshauri Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeolewa nikaachika, mara tena nije kuolewa na mtume pia niache. Ngoja wacha nimshauri nani? Nimshauri Allah. Leo mwanamke akiambiwa posa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hafikirii mara mbili, wallahi hafikirii mara mbili. Lakini alisema ngoja nimshauri Allah, kama hii ina khairi na mimi anijalia, kama haina khairi na mimi niache. Faqamat ila masjidiha, akaenda akaswali, akasoma dua ya istikhara. Kwa wale ambao hawajui dua ya istikhara na adabu ya istikhara, na utajuaje hii ni khairi kwako ama si khairi kwako, Kuna khutba nilitoa kwa lugha ya Kiswahili juu ya istikhara katika Horizon TV, hata iko kwa YouTube, mnaweza kurudia mkaangalia. Akimshauri Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii ndoa ina khairi na mimi ama haina khairi na mimi? Allah akashukisha aya juu ya ndoa ya nani? Ya Zainab. Allah anasema, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Allah anasema, na pindi Zaid alipomaliza mambo yake na ndoa yake, zawajnakaha, tumekuozesha wewe huyu Zainab. Sasa amri kutoka Allah kwamba tumekuozesha, likay la yakuna ala almu'minina haraj, ili baada ya leo isikuwe ni uzito ama haraj kwa waumini, fi azwaji adiyaihim, wawe wasiye na uzito pindi vijana wao au pindi wanapooa watoto wa vijana waliowalea. It's no longer a problem kwa waumini. Idha qadhaw minhunna watara, baada ya kumaliza haja zao na kupatia talaka na kuachana. Wa kana amru Allahi maf'ula, na amri ya Allah hupita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua bila ya walii. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndo amemwozesha. Fakanat Zainab radhiyallahu anha tafkharu ala azwaji rasul sallallahu alaihi wasallam. Zainab baada ya miaka wake wa mtume walipokuwa wengi wakakusanyika pamoja, na Zainab akiolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana Aisha, ana Sauda, ana Aisha, ana Hafsa, ana Zainab ambaye alikufa, ana Ummi Salama na sahii Zainab binti Jahsh atakuwa ni wa sita. Kisha baadaye watakuja wengine kama Safia, Juwairia na wengineo, na Maria al-Qibtiya watakuja. Lakini by now wako wake sita pamoja, wake sita kwa pamoja au watano. Fakanat, alikuwa akiwaambia wake wenza wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakikutana, alikuwa akijifakhira akisema, zawajakunna ahalikun, nyinyi mmeozeshwa na familia zenu na baba zenu na mawali wenu. Wazawajani Allahu ta'ala, mimi ndoa yangu imefungishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazawajani Allahu ta'ala min fawqi sab'i samawat, Allah aliyekuwa juu ya mbingu ya saba ndio aliyefungisha nikahi yangu, ndo akanitoa akaniozesha Rasulullah sasa. Lakini nyinyi mmeozeshwa na baba zenu na watoto wenu. Mwakumbuka kisa ya Ummu Salama, ameozeshwa na mtoto wake. Aisha ameozeshwa na Abubakar, Hafsa, Umar akizunguka akimtafutia mume, mwisho akaolewa na nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema mimi hatuko level moja, nyinyi si unajua wake wenza. Alikuwa akisema zawajakunna ahalikun, nyinyi mmeozeshwa na familia zenu. Wazawajani Allahu ta'ala fawqa sab'i samawat, aliyeniozesha mimi ni Allah aliyekuwa juu ya mbingu ya saba. Kwa aya zawajnakaha, tumekuozesha wewe. Sasa hii ndo kisa ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kisa cha ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zainab binti Jahsh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya walima, madamu Allah ametoa amri na khairi iko, akafanya walima. Akasema wa aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina bana bi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, alipomoa Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha akafanya walima. Sunna ni uchinje hata kama ni mbuzi mmoja, sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim walau bishah, tafuta chinja hata kama ni kondoo moja, watu washuhudie wapate kula nyama. Asema watu wa Madina wasema, hina bana bi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha bikhubzin wa lahm, watu walishiba siku hiyo na mkate na nyama. Watu wa Madina siku hiyo walishiba kwa ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zainab. Anas radhiyallahu anhu qal ma awlama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin min nisaihi akthara wa afdal mimma awlama ala Zainab. Hakuna wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyefanya walima kubwa kuliko Zainab, na hakuna walima aliyekuwa bora zaidi au kubwa zaidi kuliko ya Zainab. Watu katika Madina walishiba nyama na mkate. Kisha katika riwaya ukhra anasema Anas, aulama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina bana bi Zainab ibnati Jahsh fa ashba'a an-nasu khubzan wa lahma, watu siku hiyo walishiba mkate na nyama. Na katika riwaya nyingine Anas radhiyallahu anhu asema bunia ala nabii sallallahu alayhi wasallam bi Zainab binti Jahsh bi khubzin wa lahm qala fa ursiltu ala ta'ami da'iyan. Asema Zainab mindo, Anas asema mimi ndo nilikuwa nikimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaandaa mkate na nyama, watu wakala. Fa ursiltu ala ta'ami da'iyan, nikawa ni mwenye kupeleka chakula nikiwaita watu. Fayaji'u qaumin, wanakuja watu. Fayakuluna wa yakhrujun, timu ya kwanza wanakula wanaenda zao. Thumma yaji'u qaumin, nakuja timu nyingine. Fayakuluna wa yakhrujun. Fada'autu hatta ma ajidu ahadan ad'u. Asema ikawa nazunguka Madina natafuta watu, jamani kuna chakula, harusi ya Mtume, njoni mule. Asema nikaita watu wote mpaka nikakosa mtu wa kumwalika tena. Hivyo ndo ilivyokuwa walima ya Zainab binti Jahsh na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema Anas, pia mamangu alipeleka chakula Ummu Sulaim. Asema tazawaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadakhala bi ahli, alimoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab akamwingilia. Fasanaat ummi Ummu Sulaim haisan, Ummu Sulaim akafanya haisan. Mshaikula hais? Mshaikula hais? Hais mshaikula? Very nice. Iko Madina, iko Madina. Tulikuwa tukila kila Jumatatu na Alhamisi siku za somo, na Mtume swalla salam alikuwa akitengeneza sasa, ni unga ambaye ilipikwa kusagwa pamoja na tende. Alafu tulikuwa Jumatatu Alhamisi katika Masjid Rasulullah swalla salam ilikuwa ikiwekwa kwa sufra, lakini juzi juzi nasikia walikataa, hakuna tena hais. Lakini hais ni chakula nafaka nzuri, ukienda Madina ulizia hais. Sasa Ummu Sulaim akasema, afwan, Anas akasema mamangu Ummu Sulaim akatengeneza haisan, asema nikaweka katika chombo, kisha mamangu Ummu Sulaim akaniambia, ya Anas idhhab bihadha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, chukua hii mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqul, kisha umwambie kwamba ba'athat bihadhihi ilaika ummi, mamangu ndo ametuma hii, wa hiya tuqri'uka salam, na yukusalimia. Wataqulu, na mamangu akupa ujumbe akwambia, inna hadha laka minna qalil ya Rasulullah, hii usione ni kitu kubwa, ni kitu kidogo tumekufanyia, ikubali na ipokee. Qala, nikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, inna ummi tuqri'uka salam, mamangu akusalimia ya Rasulullah. Wataqul, na yakwambia, inna hadha laka minna qalilun ya Rasulullah, yale unayotufanyia hii hais na nini tunafanya ni kidogo, kwa hivyo usione ni kitu kubwa, ikubali. Kisha Mtume sasa akamwambia, dhahu, iwache hapa. Qala idhhab, nenda, fad'u li fulanan wa fulanan wa fulanan wa man laqit. Mtume sasa akamwambia, kamtafute fulani, mwambie aje kula hii hais, ilikuwa imetengenezwa vizuri, na fulani pia akamwita, na fulani kwa wa man laqit, na mtu yoyote ukimwona Madina mwambie njooni, kuna chakula kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'min, wakala watu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, liyatahallaq ashara ashara, akaambia kaeni katika sinia kumi kumi, Leo watu wakiambia kaa watu tano wanasema ni wengi, lakini masahaba waliambia kaeni kumi kumi. Qala waliyakul kullu insani mimma yalih, na kila mmoja asiende mbali, akule ile ambayo iko karibu na yeye. Wakala wakashiba, wakala wakashiba, wakala wakashiba, mpaka chakula ikaweza kuwaridhisha kila mtu, katika muujiza iliyofanyika. Ayuha almu'min, Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha iko na fadla kadhaa. Alikuwa ni mwanamke mkali, lakini hakuna mwanamke aliyekuwa na dini katika wake zake Mtume kama yeye. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa akitoa sadaka kama yeye. Hakuna mtu alikuwa ameshika kamba ya Allah kama yeye, kwa ushahidi wa Aisha radhiyallahu anha. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha radhiyallahu anha asema kuonesha kwamba ni mtu ana dini, arsala azwaj an-nabii sallallahu alayhi wasallam Zainab binti Jahsh zawja an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa hiya allati kanat tusamini minhunna fi al-manzila inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema Aisha radhiyallahu anha, katika wake zake Mtume mimi najua mimi ndo nilikuwa napendwa zaidi, lakini kuna mmoja alikuwa akileta compare, akileta competition, ambaye naona pia Mtume alikuwa amenikaribia ama anashindana na mimi, naye si mwingine ni Zainab. Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha asema hakuna katika wake zake Mtume alikuwa akinitikisa, akinionyesha kwamba we sisi hapa hauko peke yako, mimi pia niko kama Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha wa ardhaha. Lakini asema kwa angalia Aisha asemaje, walam ara mra'atan qattun khairan fi ddini min Zainab, sijaona mwanamke aliyekuwa na dini kama Zainab, wa atqa lillah, na aliyekuwa na taqwa katika wake zake Mtume kama Zainab, wa asdaqa hadithan, na mwanamke ambaye alikuwa hajui kusema uongo kuliko ambaye alikuwa hajui kusema uongo, hakuna aliyekuwa ni mkweli kama Zainab binti Jahsh. Wa awsala lirrahim, na hakuna mtu ambaye aliyekuwa katika wake zake Mtume alikuwa akifanya silati rahim kama yeye. Wa a'dhamu sadaqatan, sijaona katika wake zake Mtume aliyekuwa akitoa sadaqa kama Zainab binti Jahsh. Wa ashaddu ibtidhalan li nafsiha fi al-amal alladhi tasaddaqu bih, na hakuna mwanamke ambaye alikuwa yuko tayari na alikuwa ni mrembo kama Zainab. Akasema radhiyallahu anha, wataqarrubu bihi ila Allahi ta'ala, na hakuna mwanamke katika wake zake Mtume alikuwa yuko karibu na Allah kama Zainab binti Jahsh. Maada, isipokuwa kitu kimoja, saurati min had, alikuwa ni mkali kidogo, alikuwa ni mkali kidogo. Tusri'u minha alfai'a, na saa zingine ukali wake unamshinda. Na hii ni faida. Saa zingine ukiona mwanamke ngangari, mwanamke mrembo, mwanamke masha Allah mwenye ibada, lakini utaona yuko na ukali kidogo. Stahimilia, stahimilia, kwa sababu dunia hii huwezi kupata complete package, huwezi kupata complete package, lazima kuna upungufu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Aisha radhiyallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliambia wake zake, alikuwa baada al-isha Mtume analeta wake zake wanakula asha pamoja, kisha wanaenda, kisha anaenda na mke wake yule ambaye anayelala naye. Baada al-isha alikuwa akikaa na wake zake pamoja, wakizungumza, wakila, kisha baadaye akienda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia siku moja, nyinyi wake zangu, asra'ukunna lahaqan bi au lahaqan bi atwalukunna yadan, yule katika wake zangu ambaye baada mi kufa atakuja haraka aje kukutana na mimi baada ya kufa, the one the first ambaye atakayekufa ni yule ambaye ana mkono mrefu. Qalat Aisha fakunna yatatawalna ayatuhunna atwala yadan, Baada ya Mtume kufa walikuwa wakisimama safu, hebu tuangalie nani mkono wake mrefu. Wakisimama safu. Qalat fakana atwaluna yadan Zainab. Baadaye alipokufa Zainab, katika wake zake Mtume wa kwanza aliyekufa ni Zainab. Baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kufa ni Zainab. Mtume aliacha wake tisa, aliacha wake tisa. The first who died, wa kwanza aliyekufa ni Zainab binti Jahsh. Wakafahamu baada hapo, kumbe mkono mrefu haimaanishi aliyekuwa na mkono mrefu. Tukajua baada ya kufa ni yule mwenye kutoa sadaka zaidi. Liannaha kanat ta'malu biyadiha wa tasaddaq, alikuwa akifanya kazi ya mkono akikanda vitu na nini, kisha anatoa sadaka, anafanya hivyo. Na nani aliyekuwa akimwangalia wake zake Mtume baada Mtume kufa? Sahabi gani? Japokuwa alikuwa akipewa pesa kutoka Baitul Mal, lakini sahabi gani alichukua jukumu ya kuangalia bibi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwe na shida, akiwasimamia kila kitu, sawa niwe haji, sawa niwe ni bili ya kila mwezi, sawa ni nani aliyekuwa akiwasimamia kando na Baitul Mal, wakipewa pesa kutoka Baitul Mal? Kuna sahabi mmoja was exceptional, yeye ndo alikuwa akisimamia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kufa. Naam, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Ayuha almu'min, asema Aisha radhiyallahu anha, fakunna idha ijtama'na fi baiti ihdana ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema baada Mtume kufa, wake zake Mtume tulikuwa tukikutana. Leo nyumba ya nani? Ya Aisha. Wake zake Mtume wanakuja wote. Leo nyumba ya nani? Nyumba ya Zainab, tunakutana sote kule. Asema whenever we meet we gather together, tunapokutana pamoja, asema namuddu aidina fil jidar, tukiweka mkono wetu kwa ukuta, na tatawal, tuangalia ya nani mrefu zaidi, tutaka kujua nani ndo atakayekutana na mtume wa kwanza. Qala falam nazal naf'al dhalika hatta tuwfiyat Zainab binti Jahsh wa kanat imra'atan qasira. Asema wa kwanza aliyekufa ni Zainab binti Jahsh, japokuwa hakuwa mrefu kama mimi, yarhamuha Allah, walam takun atwaluna yadan, na hakuwa na mkono mrefu kutushinda sisi. Faarafna hina idhin, baada hapo tukajua anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam innama arada bituli lyadi as-sadaqa, yale aliyokusudia mtume sallallahu alayhi wasallam mkono mrefu alikuwa akikusudia ni nani? Ni nini? Sadaqa. Ayuha almu'min, alipokufa Zainab binti Jahsh, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipishana na mke wake wa kwanza kufa baada ya miaka 10, takriban miaka 10. Katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikufa Zainab binti Jahsh, akawa ndo mke wa kwanza anayekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na 53 sana, alikufa akiwa na miaka 53, na akawa ndo mwanamke wa kwanza. Wakanat awwalu nisa'i nabii mautan ba'da, mke wa kwanza aliyekufa baada ya Mtume ni yeye. Wasalla alaiha Umar, Umar radhiyallahu anhu akamswalia katika janaza yake. Wadufinat bilbaqi', akazikwa Albaqi'. Umar radhiyallahu anhu katika janaza ya Zainab binti Jahsh akasema, alla yakhruju ala Zainab illa dhu rahimi min ahliha, watu wasitoke katika familia kumbeba Zainab isipokuwa familia yake. Kwa nini Umar hakutaka katika ile sanda? Kwa sababu anabebwa mpaka apelekwe Baqi, watu wasione mwili wake imefungwa fungwa, waone mwili wake vile ilivyokuwa. You know, mwanamke akifungwa unaona shape yake. Ndio maana mwanamke akitiwa kule ndani watu wanafinika, akitiwa katika kaburi, sijui kama mmeona, watu wanafinika, wanaume huwa haifinikwi.
Sasa katika hali kama hiyo, na Umar hataki watu waone mwili wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile sanda ni tight na inasifu shape ya mtu. Basi Asma binti Umais akatoa fikra akasema, ya Amir almu'minin, ala uriyaka shay'an ra'aytu alhabashata tasna'uhu binisaihim? Akasema, ya Rasulullah, ya Amir almu'minin Umar bin Khattab, je, waonaje nitengeneze kitu ambaye niliona mahabashi nilipokuwa Habasha, tulipofanya hijra ya kwanza tukaenda Ethiopia, tuliona wanawake wa Kihabasha wanapofiliwa wakiwafinika nguo fulani, ikiwa ni kama ambayo wamefinika juu yake na maiti haionekani shape ya mwili ya mwanamke. Kwa nini tusifanye hivyo? Faja'alat na'shan wa ghashat ath-thawb, akajalia mbao akafinika nguo, ikawa ni stara, watu hawaoni shape au umbile la nani? Na Zainab binti Jahsh. Umar radhiyallahu anhu akafurahi akasema, ma ahsana hadha wa astara, fa amara munadiyan an ikhruju ala ummikum, akamwambia nyote mnaruhusiwa, tokeni mumbebe mama yenu. Kwa nini ni mama yetu? Kwa sababu ni mke wa Mtume, ni ummi wa azwajuhu ummahatukum, Allah anasema katika Qur'an. Kwa hivyo biikhtisar, huyu ndo Zainab binti Jahsh, na tumeangazia ndoa yake na ya nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kuna kisa ya kwamba baadhi wasema, na hii si sahihi, kwamba Mtume alimwona Zainab akamtamani, waliyadhu billah, akasababisha Zainab na Zaid kuachana, kisha akamuoa yeye. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Si sahihi. Hii kisa mtakuja mtasikia, lakini mjue ya kwamba si sahihi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe peponi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.